A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Dada zangu katika iman, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika kuendelea na darsa yetu, tutaendelea na darsa yetu kama tulivyoanza, na tutaendelea na haki inayopasa mume kumtekelezea mke wake, na leo hii tutaendelea na haki ya saba inayompasa mume kumtekelezea mke wake, nayo ni kuwa na wivu naye. Dada zangu katika imani, Uislamu na mafunzo yake umemtaka mume amchunge mke wake na simuache kufanya mambo machafu kama zinaa na maovu mengine. Mume aliyekamilika, dada zangu katika iman, ni yule mwenye wivu na mke wake kwa kutokubali wanaume wengine kuzini na mke wake. Ama mume asiyekuwa na wivu na mke wake, basi ni dayuth, na makazi yake itakuwa kesho yaumul qiyama ni motoni. Swahaba, dada zangu katika iman, Swahaba Ammar bin Yasir radhiallahu anhu amesema kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, thalathatun la yadkhuluna aljannata abadan, ad-dayuth warrajlatu minan nisa'i wa mudhinu lkhamr. Qalu ya rasul Allah, amma almudkhinu lkhamri faqad arafnahu, fama ad-dayuth? Qala alladhi la yubali man dakhala ala ahlihi. Amesema swahaba huyu Ammar bin Yasir radhiallahu anhu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, watu watatu hawatoingia peponi kabisa. Kwanza kabisa ni mtu asiyekuwa na wivu na mke wake, na pili ni mwanamke anayejifananisha na wanaume, na tatu ni mlevi, yule mlevi wa kupindukia. Wakauliza maswahaba, ewe Mtume wa Allah, mlevi wa kupindukia tumemjua, je, dayuth ni yupi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, dayuth ni mtu ambaye hajali ni nani anaingia kwa mke wake. Dada zangu katika imani, mume ameonywa asiwe na tabia ya kumwonea wivu mke wake kupita kiasi, iwe hamwachi nafasi hata ya kwenda kwa wazazi wake akiwa peke yake. Wivu wa aina hii imekatazwa na Uislamu kwa sababu unamfanya mwanamke ajione kama mfungwa. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wivu sana kwa wake zake kushinda Muislamu yoyote waliokuwako wakati wake na hata waume walioko sasa na watakaokuja. Hawamfikii Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wivu aliyokuwa nayo. Dada zangu katika imani, siku moja Saad bin Ubada, sahaba Saad bin Ubada radhiyallahu anhu alisema, lau nitamuona mtu akiwa na mke wangu nitamkatakata kwa panga. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuwaambia waliokuwepo katika kikao hicho, ataajabuna min ghirati Saad, la ana aghyaru minhu wallahu aghyaru minni, rawahu Bukhari wa Muslim. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia waliokuwa katika kikao kile, mwaona ajabu na wivu wa Saad? Hakika wallahi mimi nina wivu zaidi kuliko yeye, na Allah subhanahu wa ta'ala ana wivu zaidi kuliko mimi. Dada zangu katika iman, hadithi hii imepokewa na Bukhari na Muslim. Na katika haki ya nane inayompasa mume kumtekelezea mke wake, na ni haki ya mke kufanyiwa, ni haki ya mke kufanya nini? Kufanyiwa tendo la ndoa, kama ilivyo haki pia kwa mume. Mume akimnyima mke wake huduma hii atakuwa anavunja ile amri ya nani?
Amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, waashiruhunna bilma'ruf, na kaeni nao kwa wema. Pia wakati huo huo akimtosheleza mke wake katika tendo la ndoa atakuwa anamfurahisha, na kumfurahisha mke wake ni moja katika haki zake huyu mke katika ndoa. Shukran jazila.